Hata watoto wamechoka, wanapaswa kulala mapema, lakini hawawezi kula kwa sababu baba hajafika nyumbani. Hiyo ni humiliation, ni mateso hayo.
Sawa sawa. Kwa mfano nataka umshauri mtazamaji wangu na msikilizaji wangu pale. Ni ushauri gani unaweza kuwapa wanandoa ambao wanakabiliana na changamoto zinazowakabili katika familia zao kama vile ugonjwa au ugumu wa kupata mtoto?
Asante. Awali ya yote, wanandoa wafahamu kwamba changamoto si laana.
Nimekuwekea vizuri swali langu?
Ndio.
Okay.
Waelewe kwamba changamoto si laana.
Changamoto si?
Si laana.
Okay.
Na wakati mwingine changamoto ni msingi wa kuwarejesha kwamba hawa wanandoa watambue kwamba wao hawajitoshelezi. Wanahitaji huruma na msamaha wa Mungu. Sasa magonjwa, maradhi, mbaya zaidi kutokukosa mtoto, hivyo vyote kwa hakika kimsingi havipaswi kuwa chanzo cha kuleta vurugu katika ndoa. Na kwa mfano kuhusu mtoto, mtoto ni zawadi. Lengo la ndoa ni mkamilishano wao wawili walioana. Na kama kwa hakika ni mkamilishano wao, kwamba wamepata mtoto au hawajapata, haipaswi kuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Kwa sababu ninapokuahidi zawadi huwezi kuidai. Ni zawadi, si ndio? Mimi ndio napima kipimo cha nini kuzawadia na kwa nini. Kwa hiyo wao wanapaswa kujikita katika kumtumainia Mungu, kusali pamoja na kubeba msalaba kama sehemu ya agano la upendo na njia ya kuungana zaidi na Kristo wao. Lakini pia wasisite inapobidi kwenda kwa wataalamu kupima afya zao, kuangalia uwezekano wao kabisa kama wanaweza wakapata mtoto.
Okay.
Na vile vile wasikae nalo pia waende kwa washauri wa kiroho, mababa wa kiroho. Ndio maana tupo kwa ajili sasa ya kuendelea kutia chachu na kuleta uwepesi wa kuzibeba hizo changamoto.
Ni kama kuto kukatia tamaa mazingira hayo.
Wasikate tamaa, ndio.